Biwi la simanzi limetanda katika wadi ya Bunyala, kaunti ya Busia, baada ya mvulana mmoja wa miaka 21 kumuua babake wa miaka 42.
Ilikuwa saa 3 ya usiku, nimeona mama akakuja akaniita, kuja angalia yako nduku amelala lakini hapumui.
Mvulana huyo anadaiwa kumpiga babake na kumuua kufuatia mzozo uliotangulia na marehemu kumshurutisha mwanawe kwa kutoenda shuleni.
Alieleza kwamba huyu baba aliuliza mtoto mambo na shule, na mtoto akamrukia mzee kuanza kumpiga.
Wawili hao wanadaiwa kuanza kupigana baada ya marehemu kuagiza chakula ambacho mwanawe alikuwa amekinunua.
Nini hukuenda shule sasa na ugali pia.
Kulingana na majamaa wa familia hiyo, kumekuwa na uhasama baina ya mvulana huyo ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St John Budonga na babake kuhusu mwanafunzi huyo kufanya biashara ya kuuza miwa, ingawa bado angali shuleni.
Kaniambia ni kila siku tu vile mnachuanga maneno ya kelele akirudi kwa pombe.
Kwa sasa mwili wa marehemu unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kakamega, huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Navakholo. Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk.